China imekubali kutoa msaada kwa Marekani ambayo imethibitishwa kuwa na maambukizi mengi zaidi hivi sasa ya virusi vya corona duniani kuliko nchi nyingine yoyote, ikiwa na zaidi ya wagonjwa 85,000 kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins cha huko Marekani.
Rais Donald Trump mapema leo katika ukurasa wake wa Twitter amesema amefanya mazungumzo na Rais wa China Xi Jinping kuhusu kuendelea kusambaa kwa virusi hivyo vinavyoendelea kusumbua dunia na kwamba amepata ushirikiano mkubwa kutoka kwake. Awali wachambuzi waliona Rais Trump ni kama anapuuza maambukizi ya virusi hivyo, hasa wakati virusi hivyo vimelipuka China na kuhisi kwamba havitofika Marekani. Hivi sasa Marekani ndilo taifa lenye maambukizi ya juu kuliko taifa lingine lolote, huku hali ikitarajiwa kuongezeka zaidi. Hivyo China imelipa tahadhari taifa hilo pamoja na kutoa msaada wao. Lakini wakati idadi ya maambukizi ikiongezeka, Rais Donald Trump anaamini hali itakuwa shwari muda si mrefu.
I think it's a tribute to testing.
Ni lazima turudi kufanya kazi.
Number one, you don't know what the numbers are in China.
Watu wetu wanataka kufanya kazi, wanataka kurudi.
Tells you numbers, and I'm speaking to the numbers, and I'm speaking to President Xi tonight, I believe.
Tunaenda kuzungumza kuhusu tarehe, tutakwenda kuzungumza na wataalamu wengi, lakini hili ni taifa limejengwa kuyamaliza haya.
We'll have a conversation, I'm sure. But you just don't know, you know what.
Maeneo mengine barani Afrika, bado Misri inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya korona, wakati Afrika Kusini imesha ripoti vifo viwili vya wagonjwa wake, wakati huu ambapo wagonjwa ni zaidi ya 1,000, huku polisi wakisambazwa mitaani kuhakikisha raia wake wanatii agizo la Rais Cyril Ramaphosa kukaa ndani kwa siku 21. Nchini Kenya kumeripotiwa kifo kimoja, wakati ambapo taifa hilo likitangaza kufunga shughuli zake na watu kukaa ndani kwa takribani majuma mawili kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri. Haya yote yanatokea wakati ambapo mataifa yenye uchumi mkubwa duniani ya G20 yakionekana kulegalega kwa mataifa hayo kushughulikia kusambaa kwa virusi hivyo, huku hofu ikiongezeka kwa bara la Afrika licha ya misaada kuanza kuletwa na Shirika la Afya Duniani kwa kushirikiana na wafanyabiashara mbalimbali duniani.